Ilikuwa ni homilia ya Utatu Mtakatifu iliyoongozwa na Kardinali mstaafu Polycarp Pengo aliyefanya kazi ya kumweka wakfu Askofu Msaidizi Mwasekaga.
Katika Injili ya Marko, haya maneno ya mwinjili Mathayo yamewekwa namna tofauti kidogo. Nendeni ulimwenguni kote, Marko anatuambia. Mathayo tunasikia mwafundishe mataifa yote.
Katika salamu za baraza kutoka TEC, Askofu Mkuu Nyaisonga akaeleza taifa kukabiliwa na mmomonyoko wa maadili unaokwenda kinyume cha mila na desturi za Kitanzania. Kauli yake ikaungwa mkono na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kwa kuwaomba viongozi wote wa dini kushirikiana na serikali katika kukemea vitendo hivyo.
Tunafurahia sana msimamo wa taifa letu wa kupinga vitendo vyote vya ushoga na usagaji na rushwa. Tunaomba serikali yetu izidi kuweka mkazo katika kukataa utamaduni huo wa kigeni. Kanisa Katoliki Tanzania lina msimamo wa dhati na imara dhidi ya vitendo na maelekeo hayo.
Nasi serikali tunaungana nanyi kupinga maovu yote yanayopelekea kukiuka mila, maadili na utamaduni wa Tanzania. Lengo hapa kuijenga jamii ya Tanzania, kuanzia vijana wetu wa umri mdogo waweze kujenga taifa hili, waweze kujijenga kimwili, kiroho, lakini kiimani, na kulifanya taifa hili kuendelea kuwa salama.
Ibada ya misa takatifu ya kuwekwa wakfu kwa Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Mbeya Godfrey Mwasekaga imemalizika na leo hii amekabidhiwa rasmi mwongozo na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ili kuanza kulitumikia kanisa na jamii kwa ujumla. Kakuru Msim, Azam News,